Kenya are protected and their taxes are also protected.
Wito umetolewa kwa Wakenya kuwa makini hususan katika kipindi hiki cha sherehe za Krismasi. Mamlaka ya kudhibiti vileo, dawa za kulevya na mihadarati pamoja na mamlaka ya NTSA na idara za usalama katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wamesema tayari wameweka mikakati ya kuimarisha usalama barabarani ili kupunguza ongezeko la ajali katika msimu huu wa sherehe. Mwanahabari Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wakizungumza mjini Eldoret kwenye uzinduzi wa kampeni ya usalama barabarani, mamlaka ya kudhibiti vileo, dawa za kulevya na mihadarati, mamlaka ya NTSA, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu na idara za usalama walisema kwamba wapo ange katika msimu huu.
Tuzingatie mambo ambayo yanazingatia mambo ya usalama barabarani. Watu wasibugie mambo ya ulevi, kutumia pombe na dawa za kulevya na waingie barabarani, wanahatarisha maisha yao na maisha ya wale wengine wanaotumia barabara.
Sije tukapoteza maisha kwa njia ambayo haifai. Kama kaunti tuko na jukumu ya kuweza kutengeneza barabara na pia kuhakikisha wasafiri ambao wanatumia barabara hizo wanatumia kwa njia nzuri ama njia ya usalama.
Tunawaomba Wakenya wote kwa safari zozote muko, kwa mambo yote mnasherekea, ni mzuri tuchunge maisha yetu, na chochote kinafanyika, kuna namba tutapeana wakati mnajumuishwa mambo ya usalama barabarani. Hizo namba tuitumie mzuri. Sisi tuko 24/7.
Dhima kuu ikiwa kupunguza ongezeko la ajali katika sherehe za Krismasi ambapo Wakenya husafiri katika maeneo tofauti.
Mengi wakipatikana njiani traffic wanajua kuangalia mtu kama ako na offense yote ya traffic, na mambo ya drinking and driving haitakiwi, ndio sababu tuko kuhamasisha. Kwa hivyo wakipatikana pale wako na hatia, hatua itachukuliwa juu yao.
Ongea na members wetu, tumewaambia kwamba wakuwe na watii sheria kwanza, kwa sababu events kama hizi watu wanasherehekea mpaka wanasahau ya kwamba kuna sheria. So tumewahamasisha kwamba waweke sheria, na tunaomba idara zingine za serikali pia zikuje na waweke sheria ikuwe tight kabisa.
Macho yote sasa yapo barabarani huku madereva wakitakiwa kuwa waangalifu. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich sasa anamlaumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa masaibu yake kwa muda.